Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya afya na uzima, lakini pia tumshukuru kwa kutupa taufiki kutekeleza ibada ya sala, lakini pia tuchukue tahadhari katika siha zetu. Hivi sasa tumeona ndugu yetu akimhuzunikia mke wake. Ni kweli matatizo ya figo sasa hivi ni mengi sana, hadith wala haraj, mpaka vitoto vidogo vimetobolewa mikononi, kufanyiwa dialysis system au kutobolewa shingoni, na mwingine kwa wiki mara tatu kwa wiki, na pesa yake ni ndefu, hata mwenye nazo anashindwa, hasatan asotumia bima. Matatizo ya figo yana mambo mengi ndani yake, lakini chanzo chake pia kukosa mtu kunywa maji mengi. Ili figo ziogelee vizuri, binadamu atakiwa anywe maji lita 5 kwa siku. Allah anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kila kitu kimepewa uhai kwa ajili ya maji. Lakini pia dawa moto, sasa dawa hizi za ngirimaji hizi, kunywa mizugwa miarobaini, kuna baadhi ya dawa zinatibu malaria, typhoid, ngiri, lakini zinaharibu mambo mengine. Figo zilindwe, mtu asitumie kwa muda mrefu dawa kali, dawa chungu mpaka unakunja uso, inaenda kuua figo. Na figo moja ikifa nyingine pia iko barabarani. Lakini pia kutumia dawa za kifamasia kwa muda mrefu, dawa za presha muda mrefu, kila siku wewe vidonge, hii ni hatari sana. Dawa za sukari muda mrefu sana. Utawaona wale watu mara nyingi wenye matatizo ya figo ni watu ambao wana dozi ya dawa ya muda mrefu, zinakwenda zinashambulia mafigo yao. Hata ufanyaji wa mazoezi kupitiliza unapasua figo. Mtu anabeba vyuma si saizi yake, anaharibu pia figo zake. Na mtu akishaathirika na figo, utaona njano inazidi machoni, mdomoni. Alal aqalli dalili za mwanzo mwanzo, maumivu huku pembeni huku, lakini miguu kujaa na uso kuvimba. Vitu vikali vyote jana tulizungumza, tukasema vitu vyenye kudhuru afya havifai, miongoni mwao pombe kali zinakata maini, zinaharibu mafigo pia. Kwa sisi wa kawaida, dawa kali au dawa kwa muda mrefu sana. Na ukishapatwa na tatizo hili, kuna vitu upunguze. Chumvi. Mgonjwa wa figo akitumia chumvi kama tunavyotumia sisi, mwezi hauishi, huyu tunamzika. Kwa hiyo ni kesi kubwa sana. Msaada wetu sisi, dawa zetu za asili salama zipo. Maanake mtu akipatwa maradhi ya figo zinashindwa kuchuja, kwa hiyo watu wa figo hawapati haja ndogo, hawakojoi kabisa. Sasa yale maji hayana pa kutoka, ndo anajaa tumbo, kwa hiyo anaenda kutolewa kwa sindano, kwa bomba, na ni njia mbaya, sio njia nzuri. Na ni binadamu wanaoishi bila kunywa maji.
Kwa siku unywe robo lita, na ile robo yenyewe uipunje. Kwa hiyo mtu mwenye maradhi haya anapata tabu sana. Popote ukimsikia mtu ana maradhi haya, mwambie atafute mmea wa nanaa. Mmea wa nanaa. Mmea wa nanaa na mafuta ya kusti na Union. Mafuta ya kusti na Union yanatoa sumu mara moja kwenye figo, na nanaa inazitibu kabisa. Watu wengi nimewaelekeza dawa hii na nimewatengenezea, wamefanyiwa dialysis na wamepona kabisa, wapya, na si watu wa kawaida, madaktari wanaotibu hizo figo. Kwa hiyo pia ndugu yetu akipita tena, mpeni ushauri huo, au otherwise tumsaidie na dawa hizi ili apunguze kasi ya dialysis, kwa sababu gharama zake kubwa sana. Tutumie fursa hii kuwahusia Waislamu. Uislamu mambo mawili hauyabezi: kusomesha watu, kuelimika, watu wasiwe wajinga, lakini pia na kutibia afya. Leo mashekhe wengi, maimamu wengi, maustadhi wengi wanaogopa kuitwa waganga. Lakini jana tulizungumza katika darsa ya jana, atakayemhuisha mtu mmoja akahawa hai fakaannama ahya nnasa jamia, fadhila yake ni sawa amehuisha dunia nzima, watu wote. Kwa hiyo ukimsaidia mtu to be alive, kuendelea kupumua, ni mambo makubwa, na wewe utakuwa mbora wa watu. Na Mtume asema khairu nas anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule mwenye kuwafaa watu. Hadithi nyingine asema tadau ya ibadallah, tibianeni waja wake Allah. Mwenyezi Mungu hakuleta maradhi, kaleta dawa. Allamahu, akamjulisha uganga, utaalamu alotaka ajue, na kamfanya asijue yule ambaye hakutaka asijue. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amrehemu, amsaidie ahli yake, pamoja na sisi tuchukue tahadhari hizi, tunywe maji, vitu vikali tuache mara moja, ikiwemo sigara pia zinaua figo. Moshi wa sigara hakuna cha kusema makruhu, haifai, tatuumiza na ishawaumiza wengi kabisa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Jana tulimzungumzia Nabii Allahi Adam mpaka kupeperushwa kutoka mbinguni, Allah alipomwambia ihbitu minha jamia, mtatoka sasa hapa peponi. Alipanda ndege ya upepo akashushwa kwenye mti India, kisha naye akashuka polepole. Lakini mke wake tuliona alishushwa Jida, na Iblis akateremshwa Iraq, lakini na wanasema unzilatil hayya, na nyoka pia alifukuzwa. Katika kisa cha Nabii Allahi Adam kuna mafunzo mengi ndani yake. Miongoni mwa mafunzo, Nabii Adam muda wote alikuwa na mkewe Sayyida Hawa. Alipomwacha kidogo tu, nyoka akapata fursa ya kuja kuleta tashwishi kwa Sayyida Hawa, mara wakala matunda yale. Hii inaonekana kwamba wake zetu tusiwache, tusiwawache. Tukiwawacha kunaingia tashwishi. Mke wako akiwa anataka kwenda kliniki, acha mambo yako, nenda naye, usiwaachie, achie.
Ataka kwenda mwalikoni, harusini, nenda naye, usimwachie achie. Na unapomwacha hakikisha ni sehemu salama, na usimwache tu ukawa huna wasiwasi kusoma umemwacha na wanawake wenzie. Mara nyingine mwanamke wallahi anaharibika kwa mashoga kwa haraka kuliko hata kwa wanaume. Mtu unayemwacha na mkeo, hata kama anajitanda majuba, kwanza itizame akhlaki yake, tabia zake. Washauri ni wabaya sana. Unamkuta mke wako huku anapata shule nyingi nyingi, baadaye anakuyumbisha, kumbe dada yake mzazi, yani shemeji yako, ndo anaoharibu ndoa yako. Na mara nyingine mama mkwe, japo umemchukua binti kwao, lakini malezi yake si ya sawa. Na wanawake walivyoumbwa hawajui wengi kuchuja mambo. Mng'ang'ania ustadhi ana nini huyu bwana, kutesa tu, mmejazwa tu hapa, mna pa kwenda, msichana mdogo wewe. Unamkuta mke anaanza kukudharau, anza kukudai talaka, lakini ulitizama kulia na kushoto ukaona mke wangu amebaki na dada yake, amebaki na msichana wa kazi, amebaki na mbibi fulani, kumbe yule mbibi kazi yake kumharibu mke wako. Kwa hiyo mke usimwachie achie mtu. Mimi nakuwa mpweke, mme wangu ambie nitakuwekea TV. Ukichoka soma Qur'ani, fanya tasbihi, lakini mwanamke fulani ukae naye? Hapana, usikae naye. Sasa unamkuta kuna bibi mmoja kashaolewa mara 6 kaachwa. Huyu akae na mkeo atampa shule gani huyu? Ndio maana utafanya uchunguzi kama umeoa sehemu, alafu hiyo sehemu ulooa umemkuta mama mkwe na baba mkwe wamezeeshana, ndoa yako itadumu. Lakini kama unamuoa binti hapo alipo si baba yake, ila ni baba yake mlezi, mamake kashapigwa chuo cha kwanza, chuo cha pili, chuo cha tatu, hii ni changamoto. Umenielewa sawa sawa? Changamoto. Mkikorofishana kidogo tu, akaambia usinibabaishe, hata kama mshazaa. Mke wangu watoto wadogo, ambia si wenyewe tuliachwa wadogo na tumekuwa tumekufa. Na mama mkwe anasema mwambie akuache. Haya matatizo makubwa sana. Kuna vitu viwili vya kuangalia sana. Kitu cha mwanzo, angalia sehemu iliyosimama sawa sawa katika familia. La pili, kama hakuna sababu ya kumuoa mjane usioe. Sawa eh? Wanawake wetu hao wa kisasa, utamuoa kishazaa na mtu mwingine, ukichunguza hawakatagi mawasiliano moja kwa moja, wanawasiliana. Unampa kila kitu, unahangaika, lakini haridhiki, bado ataka matumizi ya baba wa zamani. Mimi nitalipa kila kitu, nitafanya kila kitu, lakini bado atatafuta namba yake, na mbali ya yote wanaweza akakusaliti hivi hivi. Kwa hiyo hili pia ni changamoto. Nasema kuna mwanamke kweli kafiliwa na mumewe, huyu muoe. Kuna mwanamke kweli unaijua background yake, historia yake, huyu mwanaume hana kheri naye, na huyu mwanamke kamchukia kweli. Mfano, yuko binti mmoja wa Kizanzibari, alikuwa binti mmoja wa Kiarabu, aliolewa na binamu yake, kaolewa na binamu yake, akadai talaka yule binti. Hasemi kwa nini anadai talaka, akadai talaka kwa nguvu, aniache mimi simtaki. Wazazi wamesema, asema basi bwana, punda halazimishi kunywa maji. Yule bwana akamwacha. Alipomwacha, babake mdogo akanifuata akaniambia, Sheikh, na mwanangu toto la Kiarabu tukupe. Alimkataa tu, kakake ndo alimuoa. Basi na mimi nikasema, aku huyo anayedai talaka kwa nguvu huyu Kaolewa mwenyewe ghafla tu, wazimu. Bwana mchukue mtoto wetu. Nikamwambia hapana, yeye mwenyewe ameshindwa kukusikilizeni na hasemi sababu. Mfupa aloushindwa fisi mbwa atauweza? Nikaomba po, na nilijuta kuomba po. Nilichukia ile tabia ya kudai talaka. Akaja mwenzangu na mie akaoa, la ilaha illallah. Ile siku ya kuja kuposa, mwanamke kakaa kimya. Siku ya kuolewa, ile siku ya sherehe yenyewe, ndoa inafungwa, mwanamke anamwambia baba yake, mwambie huyo mume anayekuja kunioa mi chuo changu cha mwanzo. Mi chuo chake cha mwanzo, yani hakuwahi kuguswa na mwanaume. Ile bwana jambo likamshughulisha, ambe ha, sikishaolewa huyu, kashakaa eda kaachwa, sasa kuna masala gani ndani? Akawa na wasiwasi mkubwa, yuko sawa? Maana mara nyingine unakuta watu hawako sawa. Tizama, na alooa pia ni jamaa yangu, anakuja kulingishia, umeacha toto, umekuta bikra bwana. Akasema nimekuta mwali yule. Mwali? Ambia ndio. Na kamkuta mke wake mzima kabisa. Kumbe yule minamu yake ni mtu ambaye alikuwa hawezi mambo ya wanawake. Sasa ukijua historia ya mwanamke kama huyu, huyu oa hatosumbua. Alikosa dawa tu. Kwa hiyo ukioa na wewe ukimpatia aspirini hizo, maisha yataendelea. Lakini watu tu wamezinguana, wamepishana, kila mtu mbogo, wameachana, wamezaa watoto wawili, watatu, wanne, mara nyingine wameachana kwa hasira, bado wanapendana, na wewe unakwenda kuokota okota tu. Talea watoto hawa, nia yako nzuri, lakini watakusumbua, watakusumbua, watakufedhehesha. Na kuna vitu vya kuangalia saa nyingine. Mashallah, umewachukua watoto wale, si wako. Inatokea tu mtihani, kitoto kimoja kinaugua kisawasawa. Sasa kitoto kile mnakipeleka kulazwa kule Muhimbili, anaumwa yuko pale Muhimbili mtoto. Baba mzazi hata kama wameachana, hilo alimzuii kwenda kumshuhudia mtoto wake, lazima aende. Akishaenda hawezi kufunga mdomo, huyu mtalaka wake lazima amuulize, mtoto wangu vipi, kumekuwaje, nieleze, umemfanya nini? Na yule atatishika, hata sijamfanya kitu. Na we baba mlezi utakuwa na roho mbaya, usiende, lazima na we utaenda. Mkifika mnakutana timu mbili, Simba na Yanga hapa, tunaelewana? Sasa ukiwaona watu wanazungumza, itabidi ukae pembeni kidogo usikilize, yatakuuma. Na mara nyingine akataka kumchukua mtoto mikononi mwa mama, hebu mlete mtoto, mlete, ngoja basi kidogo, wanapeana. Mara nyingine wakagusana, amchukua mtoto wake. Na kule daktari mara anauliza, baba wa mtoto yuko wapi? Wewe utaenda? Tunamtaka babake, ni wewe au ni yule? Unakuwa unashangaa shangaa. Na kwa sababu wanawake wa siku hizi hawabebeki, nakupa la ziada. Unasomesha watoto vizuri kwa nia moja, alafu watoto wanapata elimu sawa, wanapata kazi. The end unakorofishana na mama yao, wanaondoka na kazi na mama yao, wewe wanakuacha, wanakusahau kabisa. Tumefahamiana vizuri. Na saa nyingine ukakorofishana na mkeo, kumkanya kisawasawa mbele yao unaogopa. Aweza akwambia mguse mama uone, lakini kama ni wa kwako asema nitakutoleeni lazima, mtafanya nini mimi? Kwa hiyo wanawake wasiachike ndani ya ndoa bure bure. So sisi wanaume hatupendi kubeba mifupa ya mwingine. Hakuna mwanaume anayetaka mifupa ya mwenzie.
Na kama umeolewa na mwanaume ambaye ushaachwa akakuoa tena, mheshimu. Mheshimu kwa kiasi kikubwa sana. Amevumilia tu, amekubeba. Na mara nyingine hamjui kujidhibiti hata ndimi zenu, mnasimulia mlikotoka. Mnasimulia mlikotoka na mume wa kwanza. Habari kubwa kabisa. Tena mara nyingine unasimulia uasherati. Mimi bwana, mume wangu nashukuru wewe una dini. Baba fulani tulianzaga vichochoroni, baadaye ndo akanioa. Ah, kwa hiyo kumbe ulikuwa mzinifu. Hii ni hatari kubwa sana. Tunataka heshima. Tunataka hono. Mmoja asema I am looking after my honor very much. Naitunza sana heshima yangu. Miongoni mwa heshima, kisima cha mfalme hachoti mtu wa kawaida. Kwa hiyo mahusiano yanauma sana. Oa mke wako, usioe mke wa wenzio. Wako wanawake lazima tuwashike maukhta, wameachwa bure bure. Si kwamba kila mwanamke ni mbaya, mara nyingine kapata wanaume wabaya, lakini kuna wengine wameachana hasira hasira, ujana mwingi. Basi hawa hata ukiwaoa hawakati mawasiliano na wenza wao moja kwa moja, na hii ni hatari kubwa sana, hatari kubwa sana. Ukiona mkeo tu ameweka simu yake password uijui, ujue hilo jini hilo unakaa nalo kabisa. Simu umenunua mwenyewe, ukitoka wanachati, wanawasiliana. Ufungui simu hiyo, ufungui simu hiyo. Na katika ulinzi wa mwanamke ni kuambieni wa baba, isipite hivi tu, kila baada ya mwezi uchukue angalau wiki moja simu ya mkeo ukae nayo. Sisi kuwafuatilia na kuwapa ulinzi ni jambo la lazima. Usipuuze puuze, hii simu nipe nione atakayepiga, atakayetuma message, ishike, kaa nayo. Afungua kule kwa betri nyuma, hamna laini ya dharura. Zinakuwaga laini za dharura, eh? Lazima mziangalie, japo na nyie mnazo laini za dharura. Majina yote yalioseviwa mle ndani uyajue, make wanawake nao ajifanya muuza pazia, muuza nguo za watoto, kumbe hamna, ndo huyo huyo ashatu. Na wewe pia nawe walioseviwa wajulikane, maana kuna mtu kaseviwa betri low. Umeona tinga tinga, kumbe kuna majanga ndani yake kwenye simu. Na mkeo, watu wote anaowasiliana nao uwajue. Ukioa mke mpya kama ana simu, kwa mfano mimi msimamo wangu tokea zamani nimesema, yani mke mimi ninayemuoa ni yule mke ambaye hamiliki simu, hajui mawasiliano. Sasa hivi ukimpata mwanamke anamiliki simu, hilo tatizo. Mimi nimekutana na asatidhi, vijana wadogo, maustadhi wamehifadhi Qur'ani, wanaheshima, maimamu, vijana wenzangu na wengine wananipita umri. Kaoa mke wake kwa heshima, hafidha wa Qur'an. The end tunamkuta Facebook kajitupia uchupu wa mnyama. Hey, watu waambia, ah, huyu ndio umeoa wewe? La haula wala quwwata. Ndio nimeoa mimi. Si mtu huyu. Njoo tukuoneshe picha zake hizi hizi hizi. La haula wala quwwata. Ulimwengu mzima kapiga tumbo wazi, mgongo wazi, mapaja wazi, lakini alipokuja kwako mcha Mungu na madira yake. Simu hizi ni hatari sana. Kwa hiyo ukimpata mwanamke, angalia kama ameingia FB, huyo hafai. Yaani ndio hivyo hivyo ninavyosema, utaki shauri yako. Mimi namshukuru Mungu, mara nyingi kila nilomuoa sio simu kumnunulia, ndo namfundisha simu inapigwaje. Na kama sikosei sana, simu za ahli yangu au za ahli wangu kuna majina 7 Yamezidi 10. Kuna kaka, kuna dada, kuna baba, kuna mama, kuna vijana wangu wa kazini, full stop. Tena sio vijana wangu wa kazi, yani watoto wangu mimi. Na nikichukua simu zao hakuna doubt yoyote. Hakuna sasa nitawasiliana vipi? Ndugu zao wanajua. Simu yake haipatikani, hatuna ugomvi na mumewe, tutampigia mumewe. Juzi hapa kuna dadangu mmoja mzazi, naye mke wangu mdogo, kapita kama miezi kadhaa hivi simu hana. Ambia maisha haya vipi hujamnunulia simu? Nikamwambia haina ulazima. Atawasiliana vipi na ndugu zake? Nikamwambia simu yangu akipiga nampa, yeye ndo mimi, mimi ndo yeye. Kama kuna baya hawatonipigia sasa, lakini kama ni salamu, kama ni amani, kama ni mambo mengine ya kawaida, simu hii hapa. Na wallahi baadaye nikamchukulia ile simu. Sasa kwani alitia laini? Weka basi laini, inshallah nitaweka. Mpaka mimi ndo nikatia mimi laini nikaiwasha ile simu. Haoni sababu na vurugu hizo. Haoni sababu hizo na vurugu hizo. Lakini pia mwanamke, uharibifu mkubwa kuingia huko TikTok. Mwanamke anayeshinda TikTok, ile ni shule. Vinasumbua vibinti hivi vya TikTok. Yale maisha ya kuigiza ya watu kule TikTok ndo anataka uyaishi wewe. Akiona short message watu wanapendana, wanaume hawana huruma, wanaume wako hivi. Anaona mtu kuna mwalimu anayemshauri, kumbe yule mwenyewe anayemshauri hovyo na familia yake. Mimi nimemuona kijana mmoja teenager, kijana huyu ameachana na mkeo, wamegombana, hawaelewani, ni ustadhi mwenzetu, lakini nasaha zake zimejaa TikTok hatari. Anavyowashambulia wanaume wengine wanapumbazika naye kwamba mwanaume ndo huyu, hamna chochote. Sasa vibinti vikipitia kule, anaona kaongea maneno fact, lakini huyu anayeongea mwenyewe hayuko fact, yuko wrong. Mara nyingine vinaghilibika, vinamtafuta awe mchumba wake. Sasa unakuta mke huyu, na pengine anakukuteni sana, kimwona mwanamke mkigombana naye, suluhu yake anakutumia vipindi TikTok, huyu tayari ashaharibika huyu. Mwambie mke wako TikTok toka, kila balaa liko kule. Tumekataa mashoga, lakini kuna simu ndani. Nimalize neno hapo hapo. Unamkuta mwanamke wa kileo hawezi kuishi nyumba haina wifi. Ukimwona mwanamke, mimi nitawezaje kukaa hakuna wifi, ili kusudi kazi yake mawasiliano tu kwenye TikTok, aangalie internet tu. Wifi yako fungua Qur'ani, utakuwa mtu wa kheri wewe. Sijui mnanielewa? Wanawake wa kidigitali wanasumbua. Sisi tunataka wanawake wale wale wa shamba, wakikaa ndani, hata nikirudi mimi anaona kama TV yake, anaona furaha. Lakini mwanamke anashinda na mitandao tu, mpaka unaingia ndani anaperuzi tu simu simu. Ichukue ipige chini hiyo simu, afu wewe hufai tena kutumia simu wewe. Mwanamke gani wewe bwana? Muda wote hivi si tunaingia unaanza tu simu masimu, ndo kileo, ndo kisasa huu. Basi mimi nishafika, weka simu pembeni. Nilimwona dada mmoja ya Kichina akapigwa kofi na Msamaria mwema. Alikuwa yuko na simu na kitoto chake cha mkono zinalemaza, akawa anapita anacheka. Kitoto kimeenda kule barabara kali na gari linakuja roli, ndo anagongwa yeye, yuko hivi tu anacheka tu hivi. Yule bwana kaja kamuokoa yule mtoto. Mama yuko na simu, kamtia makofi ya maana kweli kweli. Akamwambia nenda nyumbani, wewe si mzazi, na wakamnyima yule mtoto. Akapelekwa sehemu ya kulea, mkorofi. Na wanawake hao ndo wamejaa ndani ya majumba.
Hawaziwezi ndoa zao, wamejaa mafumbo tu kwenye maTikTok. Wanawake wa shule hawa tu, kashaya haribu kwa mumewe, kashaya haribu kwa mume wake, anatafuta wale washauri wake. Leo kuja na kisirani, sijui hata nifanye nini, sijui hivi hivi, usimlegezee babu huyo. Masimu haya. Kwa hiyo simu zina athari kubwa. Niongezee hapo hapo, mpaka vitoto vya kileo havipati utulivu mpaka vipewe simu. Huku ndo kuharibu kabisa watoto. Vitoto vya kileo vidogo vinavaa, sorry habibi, miwani. Mimi nimeenda Kenya, watoto wadogo, huyu mkubwa, wanavaa miwani kwa sababu zile lenzi, mtoto anasogelea simu hapa. Wasomi wa kileo wanaumia macho, wanavaa miwani kwa sababu vitabu vya leo vyeupe vinaumiza macho. Sisi tulisomea vile vitabu vya njano vile, mnavijua eh? Sasa mwanga wa simu ni zaidi ya hivyo. Mtoto kaeka hapa mpaka hivi hivi, na unavikuta vitoto vya leo vimepinda migongo hivi. Manake anakaa muda wote masaa matatu manne kwenye laptop, kwenye simu, visha freeze hata akili zao. Vimekuwa vitoto vya kimakatuni makatuni tu. Juzi hapo kwa Sheikh Abubakar tumeozesha binti kwa Sheikh Nasoro Kombo. Sheikh Ali alikuwa akimsifu binti yule, ambia huyu mtoto ambakiza kidogo ili amalize juzuu 30. Lakini huyu mtoto pia anazaliwa ndani mwao TV yake ni uso wa babake na uso wa mwalimu. Hakuwahi kutizama TV mwao, hamna TV. Kawa hafidh, kawa hafidh. Juzi nilimsifu mke wangu, so mimi mke wangu bwana nimeoa kijijini. Kwa hiyo ule ukijijini anao, na ndio maana na enjoy. Nimekuta kang'oa TV. Nimemsifu sana. Kang'oa TV kaificha kwenye kabati langu. Haya kulikoni, ambia hii TV inatizamwa Jumamosi na Jumapili tu. Jumamosi inatizamwa usiku, Jumapili mchana saa 2 inafungiwa, wawahi shule. Kwa hiyo watoto wanalala mapema, hakuna TV. Akishika simu atapigwa mpaka, hakuna kuchezea simu. Kwa hiyo kila nikirudi, wallahi jana natoka darsa Takwa, nampigia mke wangu simu saa 3 na kidogo, namwambia niko hapa Azam Askrim Bakhresa, wamelala au jamaa, nichukue askrim kidogo? Akaambia mimi naona uache, washaanza kula, washalala. Nikamwambia wachezeshe chezeshe kidogo, wachezeshe chezeshe kidogo, nichukue hizi askrimu, kumbe nishazichukua nsile peke yangu. Saa hizi hata watoto kucheza nao sipati. Enzi hizo za TV iko pale, subhanallah. Yaani nalala mimi vitoto viko macho hivi. Siku moja naamka saa 6 usiku na kitoto kidogo hakijalala kina peruzi, nikasema nyumba ya shehe tutaleta viajuja wa majuja hapa sasa hivi. Sasa hivi nikirudi nimebeba zawadi zangu, basi naenda kuweka kwa free. Washalala saa 2, washalala. Usingizi kwa mtoto ni afya, ni tiba. Niambieni, TV ipo, hawa watoto saa 4 wamelala hawa? Semeni wenyewe. Mpaka kwenye ibada zingine zinashindikana mzee. Ushaelewa? Havilali. Unabakia kununa tu. Watoto wasolala, watoto gani hapa? Wanalalaje kwa mfano? Sallu ala nabii. Kila kitu kina sehemu yake. Time ya baba haipatikani wala time ya mama, vitoto TV. Kwa hiyo mimi naweza nikasema faida zake ni ndogo sana ya ma TV kuliko hasara zake ni nyingi sana. Kiafya kwanza, wanaumiza macho yao, mianga mikali ile. Lakini pia wanawake wa TikTok, tena kule TikTok zile kheri zake ni chache kuliko shari zake, kwa sababu wagomvi wa Mungu ndo wengi.
Na leo mke kama hajanunuliwa smartphone inaonekana we dikteta. Nitanunua mwenyewe, simu kubwa, ufanye nini? Simu kubwa na moto wake mkubwa. Na moto wake mkubwa. Mwanamke anayeshughulika na kusoma fiqh na kufanya miradi na kusimama kiamu laili na miji mambo ya miji simu. Kwanza nikuambieni, awe mwanaume au mwanamke, hata awe mtu mzima kama mzee wangu hapa, kimwona tu katia headphone masikioni afu analisimu anabonyeza bonyeza, hata umzanii vizuri, nyewe mnasemaje? Anavaa sura ya uhuni fulani. Mzee mzima, ujana gani huo? Tena unamkuta saa nyingine anawehuka, anacheka peke. We Sheikh, salamu alaikum, asikii. Sheikh, nam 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 nam. Umeona bwana, sembuse ndio umkute mwanamke kama operator muda wote na simu hivi, ndio ngoja vipi bwana, hiyo ni pressure hiyo. Kwa hiyo tunasema hivi hivi, wanawake wengi wanalilia sana intaneti kwa sababu ya kucheza na simu, sio kitu chengine chochote kile. Simu tu kuangalia ulimwengu huu umefanyaje. Ndio maana unakuta mpaka wake za mashehe, kila wimbo unaoimbwa ameuhifadhi, kila tukio la msanii analo, kila jambo hapitwi na jambo. Kwa hiyo safari hii mabwana, kuna kibarua kikubwa, kwa sababu watu kusutana ni huko huko kwa TikTok, kwenye status, watagombana na mtalaka wake, wata fake life waoneshe sasa ndio nimempata, ofikiri siolewi, mwenye wivu ajinyonge. Hapo hapo shari hizo mawifi, ile status yake analeta mimi na mimi naandika hii. Ukwenza anajua kwenye WhatsApp ya mke mwenzie namba yake ngapi, imeseviwa vipi, hizo jumbe na status zinazopelekwa hatari. Mke mkubwa kila kinachofanya na mume, wengine wakipita tu mimi ndo mwenyewe, kila siku ujumbe mpya kwenye Facebook huko, la haula wala quwwata. Ugomvi wa familia unasoma na dunia nzima, na wamekuwa mahodari, wana pointi hatari. Mafumbo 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 mafumbo, mnaingia kwenye utesi, mnachukuliwa na dunia nyie. Na imani wamiliki wa simu hawasomi Qur'ani. Ukiamka asubuhi tu sasa hivi jifikirie, hata wewe uliokuwepo msikitini, bismillah, asubuhi ukiamka unaanza na jambo gani? Au unaanza kuishika simu? Hata mimi naamini itakuwa yangu. Unaanza kushika simu. Sheikh Omar, chukua simu. Umeona, unaanza kushika simu. Basi wakati ule unashika simu asubuhi, unaanza kuperuzi WhatsApp, leo nimeambiwaje? Na mara nyingi mwanaume anawaza vitu viwili akifungua simu. Cha mwanzo, hakuna message inapendwa na mwanamke, yani tunawaza hivyo tu. Pili, hakuna pesa yoyote, kutoka wapi hiyo pesa? Umeona? Hebu niangalie YouTube kuna jambo gani leo limetokea, nisije nikapitwa na mambo hivi. Sawa eh? Sasa unakuta mimi namshukuru Allah, nikiamka asubuhi kwanza huwa naamka saa 9 kula yaumin, karibia kila siku. Nikiamka saa 9 hiyo nitamaliza nyiradi zangu kama 3000. Nikishafanya hizo nyiradi nitatizama, kwa sababu biashara yangu ipo kwenye magrupu ya WhatsApp, nitatizama WhatsApp call na message za kawaida zinasemaje. Kisha la mwisho nitaangalia tu pale YouTube, nimeupload video hii hapa, imeendaje, watu wamepokeaje waadh. Lakini pia kwa sababu tupo katika social media na siku hizi watu nkutukanana tu kwenda mbele, hatujasemwa, hatujatukanwa, hakuna ukakasi kwenye mitandao.
Kama hayapo za alhamdulillah, tunaendelea, ngoja tukaangalie mengineyo, basi khalas. Lakini hakuna moja wala mbili wala tatu wala tano. Ama leo tulivyomwona mzee Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alipotoka mbinguni, alishuka pamoja na asa Musa alayhi salam, alishuka pamoja na bakora ya Nabii Allahi Musa, lakini pia aliteremka na hajarul abyadh min thalj, na jiwe jeupe kutoka peponi liking'aa kama barafu, lakini baadaye limekuwa tena hajarul aswad, jiwe jeusi. Ile bakora ya Nabii Allahi Musa ni sira ile, ni tarehe, ni kalenda, ina mambo mengi ndani yake. Bakora kama ile ya Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Bani Israil walikuwa zamani wakipigana vita, walikuwa na tabut na sanduku lao, na lile sanduku lao walikuwa wenyewe wakiitakidi lina baraka. Ndani yake kulikuwa kuna vibao vile vya Taurati ya Nabii Allahi Musa, lakini ndani yake kulikuwa kuna bakora ya Nabii Allahi Musa, viatu vyake, nguo zake. Sasa sanduku lile wakapigana na Wayemeni, wakaporwa lile sanduku. Walivyoporwa lile sanduku lile, wakavunjika moyo, na baadaye kina Jalut na Talut wakati wakipigana waliambiwa wamkubali mtume huyo, wakimkubali Allah atarudishia lile sanduku lao lenye bakora ya Nabii Allahi Musa na Taurati, na sanduku lenyewe tahmilul malaika, litakuwa limebebwa na malaika. Katika Sura Baqara imeelezwa, lakini si kwamba malaika ameweka kichwani, litakuja kwenye gari, lakini limeletwa na malaika. Waqala nabiyuhum Shamwil, na akawaambia nabii wao wa zama hizo, aya ya ufalme wake mtu huyo ambao itakiwa mkubali yupo kadha kadha kadha. Ndani yake walishinda vita, na ndani yake akatokea Nabii Allahi Daudi alayhi salam. Tukija kufikia kisa cha Nabii Allahi Daudi tutakuja kulisoma ili sanduku, lakini tulikuwa tunamalizia tu habari za Nabii Allahi Adam. Lakini mwisho kabisa mzee Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam aliishi miaka mingi 1000 na kitu. Siku moja aliumwa maradhi, akamtuma mtoto wake anaitwa Shitha alayhi salam, ambaye ni babake Nabii Idris, akamwambia naumwa, kanitafutie dawa. Akaenda kutafuta majani fulani hivi. Wakati anakwenda kutafuta yale majani, akakutana mbeleni na malaika, jopo la malaika kiwemo Jibril, Malakul Mauti na wengine. Wakamwambia unaenda wapi? Asema naenda kumtafutia baba dawa, anaumwa. Asema hata usihangaike, tumekuja kuitoa roho yake na mwisho wake umefika. Walipokuja mpaka kwa mzee Adam alayhi salam, Nabii Adam akasema vipi mnaitoa roho yangu? Akamwambia kwa sababu umri wako umeisha. Asema niliongezewa miaka ya 40 ya Nabii Daudi. Nabii Daudi alayhi salam alionekana mwenye miaka michache 60. Babake Adam akamwombea aongezewe umri, akasema tumuongezee basi 40, lakini utaishi wewe hiyo 40. Mzee Adam asema kwa hiyo nina 40 ya ofa. Malaika akamwambia ni kweli unayo 40 ya ofa, lakini hakikatan umehesabu vibaya, hata hiyo 40 yenyewe ishatokea asubuhi, umesahau mzee. Na ni kweli Nabii Allah Daudi hakuishi miaka 100, aliishi miaka 60 tu, lakini kwa sababu alikuwa mwema, akitajwa utafikiri aliishi miaka 200 huko. Basi qubidha ruhuhu, Nabii Adamu ikatolewa roho yake, malaika wakamkosha. Walipomkosha wakamswalia, baada ya kumtia sandani wakamzika.
Binadamu walikuwa hawajui taratibu za mazishi, na wakasema hadhihi sunnatukum ya bani Adama, muishi hivi, mfanye hivi wanadamu. Kwa hiyo maziko tulifundishwa pia na malaika. Kisha baada ya Nabii Adam kuondoka, nabii aliyofuatia, Nabii Adam hakuwa rasuli, yeye alikuwa ni nabii na alizaa watoto 40 duniani. Baada ya kuondoka kwake, nabii namba 2 katika waliosimuliwa ndani ya Qur'ani alikuwa Nabii Idrisa ibn Shith ibn Adam. Alikuja mjukuu wake ambaye ni Nabii Idrisa. Na historia ya Nabii Idrisa si ndefu sana, fupi tu, lakini pia inakinaisha. Nabii Idrisa, sifa ya mwanzo, mashallah, alikuwa fundi, kama fundi mwashi hivi, kitengeneza vitu kama mbao, viti, vigoda mfano wake. Mitume walikuwa na fani, walikuwa hawakai tu hivi, walikuwa wanafanya kazi. Kwa kawaida usipopata kazi na ukijinasibisha kuwaongoza watu, basi watu wanadhani unawaibia, si ndio hivyo eh? Basi alikuwa anafanya kazi nabii wake Allah huyu. Lakini pia katika zama zake ndo mtu wa mwanzo duniani, hiyo chukua. Wanasema awwalu ma khatta bil qalam, mtu wa kwanza kuandika kwa kalamu duniani Nabii Idrisa. Lakini la tatu, alikuwa peke yake anaongea lugha 70. Anaongea lugha 4, mbwa anyoshe mkono. Nani hapa anaongea japo lugha 4 ili tujue kweli Nabii Idrisa fundi? Sana sana unajua Kiswahili na Kipogoro na Kizaramu na Kisambaa na Kimasai ulichotoka nacho kwenu, khalas. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitulazimisha sisi tujifunze lugha za watu, tuepukane na vitimbi vyao. Ukijua lugha za watu umesalimika. Waweza ukafika sehemu, angalia mfano, kutokujua lugha za watu. Anasema Mchaga mmoja alikwenda Sambani. Alipofika kule Sambani akaiba. Sasa wakati ameiba, kakamatwa ndani mle kwenye ofisi za Sambaa, wacha waanze kumpiga. Sasa ile vurugu, mtoe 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 mtoe, ile mtoe maana yake mpige mpige, ndo mtoe mtoe mtoe. Ndugu zake wakasema subirini, wanamtoa nje. Umeelewa? Wao wanajua mtoe kwamba mtoe nje, wakasema msiwe na jazba, ngoja wanamtoa nje. Kumbe mtoe tandika kweli kweli. Wanashangaa imetoka maiti, wasema inna lillah. Sio wasema wanamtoa, ambia kumtoa ndo kumtandika, sio kumtoa nje. Lakini wangekuwa wanajua Kisambaa wangesema anauliwa huyo, ukisikia mtoe hiyo habari kubwa hiyo. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo kujua lugha kuna msaada, na ili ujue kujua lugha ni msaada mkubwa, na kutumia kalamu ndo maisha. Na cha mwanzo kuumbwa na Allah ni kalamu. Safiri, wale ambao wamebahatika kusafiri nje ya nchi, japo Kenya tu, utaona umuhimu wa kujua lugha. Siku moja tulitua airport ya Nairobi, tunaenda zetu Burundi huko. Baadhi ya Wakenya wale waliokuwepo airport wananyodo kweli kweli. Karatasi zote zimeandikwa Kiingereza. Mtu ajua Kiswahili lakini hakuongelea Kiingereza. Alafu ala, watu wakati wanajua Kiingereza wao walikuwa wapi? Ndio hawakusaidii. Ndio hawakusaidii. Na saa nyingine ni lugha, wanasema international language, zina ubabaifu. Mtu mmoja alikuwa yuko wapi? Benki. Alipofika pale benki, sasa anabonyeza bonyeza. Wakati anabonyeza bonyeza, kama anabonyeza kisambaa sambaa hivi, kaja afande mmoja wa benki. Wewe vipi bwana, mbona unaleta leta ujinga huu? Unafanya nini bwana wewe?
Yule bwana akamwambia, I'd rather you didn't say my friend, my friend. Katulia pale pale. Kamuita mhudumu, mchoo kuna watu wenu huku, ukali wote umeisha sasa. Ah. Akasema ngoja nikuitie mtu, njoo msikilize mteja. Yaani kesha kwa mteja kwa sababu anaongea nini? Na yule bwana aliact tu bonge la Swahili. Umeona? Bonge la Swahili. Kwa saa nyingine lugha hizi. Rafiki yangu mmoja ananipigia simu, yuko Saudi Arabia, anasoma kule. Akanambia, "Shehe, niko mimi Dar es Salaam, ananiuliza vitu hivi. Hivi kumwambia mtu pole kwa Kiarabu unamwambiaje?" Nikamwambia, "Kulikoni?" Ambia nimepita sehemu nimemkanyaga Mwarabu, ta basi likanitoka tu la Kiswahili, pole wangu, pole. Ambia pole. Pale pale akamwambia, bwana hebu niambie bwana, kumwambia mtu pole namwambiaje? Umeona mambo kama haya sasa. Hizo ndo habari. Kwa hiyo kujua lugha, hata wale Waarabu wazungu wakija wakiona unajua kuongea lugha yao wanakupenda. Yaani muda wote wanakushika, yuko wapi fulani, yuko wapi fulani. Kwa hiyo Muislamu kwa leo tunaambiana kabisa password. Kuna lugha kama tano tuzijue kwa ajili ya dini na ulimwengu wetu. Lugha ya kwanza bila kubabaisha, lugha ya Kiarabu. Hapa nisikilizeni, nikisema lugha ya Kiarabu kwa maana ule umanga wenyewe, sio kwamba kusoma vile vitabu ndo ushajua Kiarabu. Hapana. Mashekhe wengi wanasoma vitabu lakini ile Kiarabu bado, kwa sababu ndo lugha yetu tuipate. Kwa sababu nimegundua Waarabu wakitoka nje wakija huku, hata mtu ni shekhe vipi, kama haongei Kiarabu wanamuona sio shekhe, wanaona sio shekhe. Mimi nilishawahi kufika sehemu, niko na kundi la Masri, tukaenda msikiti fulani hivi, kuna imamu yuko pale. Basi wale wa Masri wakamuuliza, ya akhi, matano swali salatu fajri, tunasali saa ngapi na dakika ngapi? Shekhe kajitutumua, mimi natawadha namsikia uko anavyong'atang'ambia nuswali, kaja vizuri, salatul fajri saa 11:25 dakika. Umeona? Akaipiga 11:25 dakika. Umeona? Sasa wale waambia, ya Uthman, mama ana 25, 25. Nikamwambia ndio hivyo hivyo, mshaelewa nyie. Ah. Umeona eh? Kwa hiyo ile lugha kuijua sisi kuna fadhila yake, ni kitu cha umuhimu sana. Tujue hiwar, hiwar maan, bongea kidogo Kiarabu. Lakini lugha ya pili, hata cha kuombea maji Kiingereza. Kijana wa leo mwenye miaka 20 kama hazungumzi Kiingereza wanasema hawamhesabii ni mtu wa dunia hii. Kijana wa leo hawezi kuchezea laptop, ana miaka 20, huyu hahesabiki ni wa kileo. Teknolojia sasa hivi inakuja juu sana. Mpaka hivi sasa ma TV hayo tunayoyakataa, watu washaanza kutoa television ambazo unaangalia, afu ukiangalia pembeni inasubiri kwanza iendelee. Ukiendelea inaendelea tena. Habari kubwa hizi. Teknolojia, Uislamu na maendeleo, lakini sisi hatughuriki, tunaenda na vitu vya msingi. Kwa hiyo Kiingereza tuingie kwenye makulia, kwa ma scholarship, kwenye manini huko, tujifunze angalau hicho hicho cha kuombea maji, angalau hiyo hiyo yes yes no no, si mbaya sana, sawa eh? Lugha ya tatu French, Kifaransa. Kifaransa nacho sasa hivi kina trend. Lakini lugha ya nne Urdun, Urdu, lugha ya Kipakistani. Wapakistani wana lugha nyingi. Kuna Panjabi hiyo hatari, kuna Pashto hiyo hatari, lakini muslimuna wengi kwa ajili ya harakati Urdun, lugha ya Urdu.
Hata matamshi yake, lafdhi zake na ule uandishi kama Kiarabu, kama Kifursi tu, kama Kifursi. Na lugha nyingine, lugha ya alama, lugha ya ishara, kwa ajili ya viziwi, japo inahamahama ile inavyofunzwa Kiingereza na Kiarabu pia ni tofauti, lakini bado utakuwa na idea kubwa sana. Hivi vitu tujifunze, tujifunzeni. Na leo hata kama hukusoma, lakini ukiwa unazungumza vizuri Kiingereza unapita, na ukijua Kiingereza kinasaidia. Angalia wasanii wote wa Dar es Salaam wanajiforce kuzungumza ile slang English. Wenyewe ni darasa la 4, darasa la 7 tu, lakini baadaye wameona mambo mabaya. Sasa na wewe usisubiri mpaka uwe mbunge, mpaka uwe una pesa ndo uanze kukikumbatia kizungu. Utakuwa unapata tabu mara mbili, utakuwa unaumia, hawalali wale, maki mpaka usome, wa ulimi wenyewe unyoshe, uongee kwa maigizo kidogo, inakuwa tabu. Hivi sasa fursa unayo, nenda kidogo kidogo, na unaweza ukafika sehemu alhamdulillah, kumbuka kukaa kumeisha. Kwa hiyo huku nako lazima ujiwekee, si mpaka ushikwe. Mambo mengine unajiongeza mwenyewe. Mimi mambo haya siyajui sana, nayajua kidogo kidogo haya mambo ya lugha, lakini wallahi niliyasimamia mwenyewe kipindi kigumu kweli, hata life haijakubali. Umefahamu vizuri? Na udaruweshi wangu hapa, akitokea mtu akanikorofisha na kimanga, nitalambalamba kidogo, si haba. Umefahamiana vizuri eh? Siku moja nilipita familia moja ya Kiarabu huko nilikooa, si mbaya, acha niseme, Mombasa wanaongea sana Kiarabu. Sasa nilipofika pale naona familia inatwanga kimanga, mimi nasikiliza. Alafu baadaye, shekhe, unaongea Kiarabu, unajua Kiarabu, umeshafahamu vizuri? Ehe, namna kama hiyo. Ameshaona aibu inapotea kidogo. Hivyo hivyo na uzungu hivyo hivyo. Unakutwa sehemu umebanwa kweli kweli, huna mtetezi. Angalau usiwe sana kama mzungu, lakini unajua hii ndiyo, hii sio, mambo yanapata kwenda. Na ulimwengu wa kileo unaweza ukaaibika, hasa vitoto vinavyosoma skuli hivi. Juzi kuna kitoto kinasoma skuli, kitoto changu mimi kimepewa misamiati. Sasa ile misamiati kapeleka kwa mama yake, wakasomeshana, inaonekana mama yake naye vimemzingua. Unajua, kamuulize babako. Umeona hiyo habari hiyo, mtihani sio mtihani. Maana naye rafiki yangu mmoja, yeye hajapitia hata alifu wala be wala che. Sasa mtoto wake anasoma zile kaida, kafika alifu lamshadda fatala, sijui a i u kule. Sasa kitoto kinamsogelea baba, baba ana bonge la kilemba, ambia baba, hapa nimesahau. Ni rafiki yangu, hapa nimesahau hii a i u u i a. Baba akasema kwanza pressure ikanipanda. Sogea, hebu anza mwanzo. Ambia yule mtoto anaanza. Basi asema kila anavyosema, hebu rudia tena. Rudia vizuri. Kumbe baba ana krep. Hii ni a i u, umesomaje wewe? Mbona umesema a a a? Baba nimesema a i, wewe ndio ni a i, wewe umesoma. Anasema yule baba, najifanya kumsikiliza angalau na mimi niambulie chochote. Sasa pale aliposhindwa, najiekti nina hasira nyingi, usiniletee ujinga, unashindwa vitu kama hivi. Kesho hii sura na kusikiliza yote, nenda kwa mwalimu tena. Asema nilisoma alifu, alifata a, sijui be fata ba, akasoma sura tatu kupitia mtoto wake. Afu anakuja kuaridhi, ambia Sheikh, lakini hivi ninavyosoma ndio vyenyewe. Umeona hii habari? Sasa mtoto yule akaambiwa na mamake, kamuulize babako. Akaletea zile ibarati, zile sentence. Bahati nzuri hapo Mikoroshini hapo, wakati nipo Kiwalani nilitembea kwa miguu mwaka mzima, naenda hapo Mikoroshini kusoma kozi ya Kiingereza, sijaumbuka maana pale patokeki, ndio niko nyumbani afu nipo kitandani, utasema unaenda wapi? Baba, hii inasemaje? Hebu soma hii, iko hivi, iko hivi, iko hivi, alafu unajiona mimi mwamba eh? Umeona eh? Si unaona sasa nilianza leo mambo kama haya? Si mambo ya kileo. Hata katika nasaha hizi mawaidha kuna proverbs unazungumza kidogo, unakuwa shekhe wa kileo.
Umetia kidogo English kidogo, Urdu kidogo, Arabic kidogo, inapendezesha. Inapendezesha kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo somo la leo, Nabii Allah Idris alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa akizungumza lugha 70. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini pia alikuwa muhandisi, fundi. Lakini pia alikuwa mtu wa nini? Wa kalamu. Na leo ni hatari ukimkuta mtu hawezi kuandika kwa kalamu. Maisha ya leo ni kalamu tu mabwana. Au mnasemaje ndugu zangu? Si kalamu tu. Na Waislamu Waislamu elimu yao. Lakini pia kutokana na ucha Mungu, binadamu anaweza akatengeneza urafiki pamoja na watu wa juu, malaika. Nabii Allah Idris alayhi salam alikuwa na urafiki na malaika, miongoni mwa malaika wa Allah. Siku hiyo yule malaika akamsifia maisha baada ya kuondoka hapa peponi kulivyokuwa kuzuri. Basi nabii yule akasema, niombee siku moja na mimi nikatembee kidogo, nione tu afu nirudi. Ambia nitajaribu kukuombea insha Allah. Akaombewa na maombi yakakubalika. Nabii Idris akanyanyuliwa kama matendo yetu yanavyonyanyuliwa kupelekwa mbinguni. Akabebwa na malaika, anaenda kutembelea mazuri. Akafika mbingu ya kwanza, akaona heka heka, uzuri uloje, ukubwa uloje wa mbingu. Akashainia ladha yake, akapazwa. Akafika mbingu ya pili, akaona mandhari yake. Akatoka akaingia mbingu ya tatu. Kadri anavyozidi kwenda anaona malimwengu makubwa hivi. Alipofika mbingu ya tatu, kaonaona pale, ana haraka ataka kwenda mpaka peponi. Kisha akaondoka akaenda mbingu ya nne. Alipofika mbingu ya nne, Nabii Allah Idris alayhi wala nabiyina salatu wasalam, yule malaika alombeba akakutana na malaika mwingine pale mbingu ya nne, na malaika alokutana naye ni Malakul Mauti, ni mtu wa roho, tunamuita Israeli. Wakasalimiana kama malaika, lakini yule mtu wa roho hajui mwenzie kabeba nini kwenye mabega yake. Lakini katika story walizokuwa wakisimuliana wanasema hatta dhakara Idris alayhi salam, katika maneno wanaoyasema mpaka wakamtaja Nabii Idris. Mazungumzo yanawezekana mkawa mnasema tu mara mmemtaja Sheikh Mkauja ndani kwa wema. Basi yule malaika alivyoona Idris akatajwa akauliza, fa aina hu, kwanza yuko wapi Idrisa? Yule malakul mauti anauliza. Akamwambia yupo, kwani shida nini? Niambie kwanza yuko wapi? Akamwambia si nimembeba hapa, anaenda kumtembeza peponi. Ambia mshushe ndugu yangu, mteremshe. Mwenyezi Mungu mimi kanituma an aqbidh ruhuhu fi samai rabia, kanituma nije niitoe roho yake hapa mbingu ya nne, na ninajua Idrisa ni binadamu, hana mabawa, hana chochote, anaishi duniani. Muda wote mimi nimekaa namtafuta kila kona, simuoni. Kumbe umembeba, mshushe sasa hivi nimalizane naye, mshushe. Nabii Idris anaambia Idris, fanzil, teremka. Akaambia wasalna, tushafika? Ambia laisa baad, hatujafika. Lesh, kuna nini? Ambia kuna trafiki, atakaangalia leseni yako, shuka kwanza. Anashuka pale, anakutana na malakul mauti. Twendeni kidogo kidogo, manake tusidanganyane. Miongoni mwa mambo tunaodanganyana, tunasema alijua kifo chake, sio? Babu yangu alijua atakufa lini. Huyu mtume wa Allah hajajua huyu. Nabii Ibrahim siku ya kufa kwake hakujua. Anakuja malaika Ambia vipi? Safi, poa poa. Za siku? Ambia alhamdulillah. Haya bwana. Ambia sio haya bwana, nimekuja kukuua ndugu yangu. Ambia mimi? Ambia ndiyo. Ambia mimi si rafiki wake Allah. Nenda kwanza kamuulize Allah, mwambie hivi, hal raaita khalilan yumita khalilahu, alishawahi kumwona rafiki anamuua rafiki yake, kaniita khalili. Anaenda malakul mauti, anarudi, ambia Ibrahim, Allah anasema hal raaita khalilan yakrahu an yalqa khalila, na wewe umeona wapi rafiki anakataa kuitwa na rafiki yake? Ndio ashakuita hivi. Ambia kama kuitana kwenyewe ndio huko, haya basi maliza. Nabii Ibrahim hakujua. Nabii Daudi siku anarudi nyumbani mwake, anamkuta mtu kaingia nyumbani, akajua mwanaume anatoa panga ataka kumshambulia. Alikuwa na wivu. Wivu ni sunna. Aya, vipi unaikaa hapa kwa wake zangu? Akaambia mimi popote naweza nikakaa, naweza nikaingia. Akaogopa, akaambia wewe ni malakul mauti. Ambia ndio. Hal jita qabidan au zairan? Anamwambia umekuja kunitembelea au ndo safari imefika njiandae? Nabii Daudi hajui. Malakul mauti asema jitu qabidan wa zairan, mimi nimekuja kukutembelea lakini safari imefika. Ikatolewa roho yake, kabeba zawadi zake, hata hawajakaa kufurahia, roho imeondoka. Nabii Ilyasa kafa na njaa, njaa imemshika nabii wa Mungu kafa, hakuwahi hata chakula, hakuwahi hata. Kuna idraki, kuna zile dalili, lakini hasatan almauti yati baghtatan, mauti huja ghafla. Heri wa Kiswahili asema mauti hauna muhula, mara huja ghafula, tahamaka la haula. Kwa hiyo mauti ni mambo ya ghafla ghafla tu. Nabii Suleimani waziri wake anatolewa roho, hakujua. Alitembelewa na malakul mauti katika ardhi yake, ana waziri wake yule malakul mauti anamwangalia sana waziri. Nabii Suleimani anambia vipi, kuna mapi? Ambia tuachie. Yule waziri anamwambia yule nani ananiangalia vile? Ambia si ndo Israeli yule? Ambia subhanallah, kwema mpaka ananiangalia hivi, wako Palestina. Akaambia Suleimani, wewe una askari wengi, mwamrishe hata jini anipeleke India huko, tena jini atachelewa, hata upepo, mimi nitaka nimkimbie huyu. Basi akauambia upepo, mpelekeni huyu bwana India. Kaenda mbio mpaka India. Ile anashuka airport ya India akamkuta Israeli anamsubiri, ambia njoo hapa. Umeona hiyo habari hiyo? Adhana sio? Sipate adhana kwanza inshallah. Nabii Suleiman waziri wake akawa amekufa, na malakul mauti alirudi kwa Nabii Allah Suleiman akimwambia, Mwenyezi Mungu alinituma nitoe roho ya waziri wako India, lakini naona muda wote yuko hapa Palestine. Sasa nikashangaa haondoki, nikawa nimemtizama kwa hasira, angalau aamke aende zake nikatoe roho yake. Lakini nilivyoona haondoki, nikaona kwa sababu Mwenyezi Mungu kishasema hivyo, mimi nitangulie tu mpaka kule. Basi nilivyofika nikamkuta yeye ndo ananisubiri mimi kule. Kwa masala ya umauti mabwana, ni mambo ya kujiandaa tu, kwa sababu mauti unaweza ukakukuta usingizini. Yuko Mzanzibari mmoja aliamsha watoto wake wakaswali salatul fajri. Haya, amkeni amkeni, unajua watoto mkaswali mje mwende shule. Baba mkali, twendeni twendeni. Basi ile wanaamka, mmoja akatoka nje kainama hivi kalala hivi. Wale watoto wenzie, huyu eti kalala hapa baba chini hapa. Ambia wewe nitakupiga wewe, twende tukasali. Kumbe si kulala, ndo kishakufa zamani mtoto yule. Kishakufa zamani mtoto yule. Habari ya umauti, habari ya roho, elimu yake anaijua Allah. Na Allah kaficha, kafanya siri umauti Kwa sababu anataka tufaulu na tuwe na pupa katika kutenda kheri. Siri ziko za aina mbili. Kuna siri za jumla na kuna siri za mmoja mmoja na kuna siri za Allah. Miongoni mwa siri zake Allah, huu mauti katufanyia siri. Anasema wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Sote tumekaa hapa lakini hatujui tutafia kwenye ndege, hatujui tutafia kwenye maji, kwenye meli au nchi kavu, tutakufa kwa maradhi, tutakufa kwa ajali, hatujui. Kama wewe unajua siku nkienda Magara mimi nakufa, maisha yako utaenda Magara. Nasema bwana, mimi nikifika kule naondoka. Juzi mtu mmoja ananisimulia, mteja wangu mmoja, kifo ambacho si rahisi. Mme wake alikuwa atakaende Tandika, anamkiripia mke wake, fanya haraka bwana, unachelewa, mimi nataka kuwahi, fanya haraka yani basi unywe chai, mimi sitaki hata kunywa, mimi naondoka basi, hata hizo nguo mimi sivai. Anaharakisha atakawahi, kumbe anawahi kadari. Akapanda bajaji za kukodi, zikapita kwa reli pale, treni inakuja imezima bajaji. Ilivyokuja wakapigwa pigwa, mwenye katika mkono kakatika, mwenye katika mguu, yeye peke yake kafa. Mke wake asema ile pupa alivyokuwa ana jazba, hataki kuchelewa na si kawaida yake, naomba basi mimi naondoka bwana, nachelewesha bwana, mkimbia. Ahadi ile, ahadi hivyo, ahadi. Kwa hiyo kama anajua hata kidogo asingeenda. Sasa tuzomeane kidogo. Ikiwa hali ndio hiyo, hivi ujasiri unakujaje mpaka unaingia gesti, unafunga milango, afu unalala mpaka asubuhi, au unamuingiza chumbani kwako mwanamke mnaziniana mpaka asubuhi? Hii ni hatari ya hali ya juu kweli kweli. Unaenda klabuni, unaenda kulewa, unakaa maskani, unavuta bange, huna hata wasiwasi. Muislamu itakiwa ukifanya dhambi utetemeke. Unajua dhambi haikusanyiki, imani haikusanyiki pamoja na maasiati billah. Ukimwasi Mungu, ule wakati unaomwasi Mungu pale imani imeondoka. Kwa hiyo ukifa kitendo wakati wa uasi umekufa kafiri pale. Ukiacha maasi ndo twai, ukiwa kwenye twaa ndo imani imekuvaa. Lakini kama unafanya maasi ule wakati wa maasi, imani imekutoka pale, imani imekutoka. Kwa hiyo sisi kama Waislamu kufanya madhambi binadamu ni kawaida, lakini tunafanya jamii saghair, yale madhambi madogo madogo yale, bahati mbaya umekwazana na mtu, umepanda kidogo, umetakiana msamaha. Na madhambi mengine yanaitwa afu, yanasamehewa kwa afu, uzembe katika ibada, dhikri zenyewe hujamaliza, sala yenyewe mawazo. Hizo ndo dhambi za Muislamu. Lakini yale madhambi ya kuangamiza angamiza, uasherati, manake uzinzi, uuaji, ulevi, riba, huwezi kumkuta Muislamu katika mambo kama hayo. Kuwatusi wazazi wawili, huwezi kumkuta Muislamu katika mambo kama hayo. Kusema uongo, huwezi kumkuta Muislamu katika mambo hayo. Kujivesha na mambo ya fitna, huwezi kumkuta Muislamu katika mambo kama hayo. Kuangamiza umma, huwezi kumkuta Muislamu katika mambo kama hayo. Madhambi madogo madogo. Kwa hiyo Nabii Allah Idris mwisho wake ukaishia pale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika mbingu ya saba, mbingu ya nne, alimkuta ndugu yake Nabii Allah Idris alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Inshallah, baada ya kusema hayo tukomee hapa. Baada ya kuyasema hayo tukomee hapa. Tumejifunza mengi, lakini yale ya mwanzo msiyasahau, na msiyasahau hata kidogo. Tulisema hivi, usipende kuoa wake za watu, oa mke wako. Tumeelewana vizuri eh? Na wanawake wasipende kujiachisha ovyo ovyo. Tumeelewana vizuri eh? Usipende kuoa wake za watu, lakini pia wanawake wasiingie sana katika mitandao tandao hii, ma Facebook, ma YouTube, Manini yale sijui yanaitwa ma TikTok, kumejaa uchafu sana. Kuna walimu wengi huko, walimu wa kila sampuli. Nitakwambia tu, mwanamke wa mitandao usioe, sawa? Kuna mtu mmoja alililia kweli kweli, ndoa yake inayumba, lakini baadaye kuja kuchunguza, ameonana na mke wake Instagram. Yeye ni raia wa Tanzania, kamuoa na raia wa Kenya kwenye Insta. Wamewasiliana mle, wamewasiliana, baadaye tuoane. Changamoto ya hali ya juu sana. Usikubali kutafutiwa mke kwenye na admini kwenye magrupu ya WhatsApp. Wake wa kule hawana viwango, wala waume wa kule hawana viwango. Wanakutana na watu wengi. Hawa hawa wa shamba ndo wenyewe. Nikuulizeni Waislamu, unampenda mwanamke asiyojua chochote katika simu au mjuaji? Basi na wanawake nao wanapenda darueshi darueshi tu mwenye kiswaswadu. Ukiwa mtandao sana wewe, huyu hatari, ulimwengu wote anaujua. Kwa hiyo hapana ubaya, mara nyingine mnulie kisimu cha kitochi kusalimisha mambo. Tumeelewana vizuri? Hapo kale hakukuwa na simu, mbona maisha yalikuwa mazuri sana? Hakukuwa na simu, maisha yalikuwa mazuri. Na nikwambieni, mwanamke mzuri ni yule ambaye ukimpigia simu mpaka utakasirika. Hashiki simu, haiko makini na simu, mpaka wewe unasema wewe naye acha mambo ya kizamani. Hiyo simu ya nini sasa? Akaeka huko ilikuwa ni mpaka unakasirika, unamnunulia kamba, sasa ikae hapa, ikiita pokea. Lakini mwanamke mjanja ukibipu tu, ulikuwa unasemaje? Umeona? Na alivyokuwa mbaya wa simu, mkimaliza mazungumzo wakati asikilize unaongea na nani. Umeona hiyo habari hiyo? Uko na nani hapo? Hujakawia sawa na kupigia video call. Geuza simu, geuza. Uko msikitini, haya basi sawa. Wataalamu, inahakiwa simu kweli kweli. Manake wanawake pia hizi simu zina tabu. Unaweza ukawa umekuja msikitini vizuri ukasukumiwa meseji moja yote ikakutoa kwenye mudi. Simu ni fitna sana hizi. Na mkeo ukimpigia, wanawake wengi wamejaa dhana. Akikupigia simu ya kwanza, simu ya pili, simu ya tatu hujapokea, angalia hiyo message. Na Mungu akukupe la kukupa, msaliti mkubwa wewe, na kuona hapo ulipo shehe gani wewe. Si ndio hivyo? Yaani unadhaniwa tu. Yaani wanawake wengi hisia zao wanaishi na wasaliti. Lakini mpigie wewe sasa. Haishikwi hiyo simu, hata umdhanii mabaya. Sema huyo simu kashawapa watoto, na ni kweli. Kwa hiyo matumizi ya simu na ma TV kwa watoto jamanini, yanaharibu sana. Yanaharibu, utandawazi ni mbaya sana. Watoto wanajua kutukana, kina mama ndoa hazina utulivu, shauri ya simu. Na tuambieni ukweli, ikiwa simu imechukua nafasi leo katika dunia, nafasi ya taalimu katika majumba inakujaje? Qur'ani inasomwaje kwa mfano? Maadili yanapatikana vipi? Ni hatari kubwa. Na mtu leo ili aione nyumba yake ameiweza. Mimi bwana nilinunua TV wakati nipo Kiwalani, nilinunua TV, nilikuwa darueshi kweli kweli. Nilikuwa nasema mimi bwana TV nikiipata naipiga nyundo ya maana. Sasa siku hiyo nikawa na mke wangu, kuna chumba cha jirani, unajua maisha ya kupanga haya. Basi wakiwasikiliza kina Kingweni, basi naye anasikilizia kwa kule anacho. Wewe mama ustazi nini, njoo uangalie bwana, utakufa bure, njoo uangalie. Basi mmoja kati ya watu wenye hekima asema, kwa sababu ameleta shetani wasimshawishi, na wewe mwekee kiji TV. Basi nilinunua kwa uchungu kweli. Kwa hiyo unanunua kwa sababu ya fikra. Tumeelewana vizuri eh? Nilipofika huko nikawa na Udarueshi TV hakuna tena. Sasa kuna katoto mara kamekimbia kule kwenye zile nini zile wanazocheza kule, zinaitwa nini? PlayStation eh? Shetani kama yule hakuna. Watoto wengi wanajaa mle kwenye ma PlayStation mle, wanavutishwa bange kule na kufanya vitu vibaya.
Huyo ni shetani mkubwa kwa watoto. Mmoja akaniambia, shekhe, huku wanavuta bange na wanafanya mengine, chukua TV iwekee mkataba, itizamwe kwa ndani, igonge ukutani, maana hata umpige asikie, akisahau tu maumivu anaenda tena. Kwa hiyo pia tumelazimika kuziweka kwa targeti, sio kwa starehe, na zinatuuma. Na bado ukiziweka ndani ukisikia ti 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 mziki, wewe unaweka mziki wewe, amna ni katuni, toa hiyo mziki. Tumeelewana vizuri eh? Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.